Ni kukaribishe katika wakati huu mzuri, tunaenda kulitafakari neno la Mungu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa mahubiri haya. Leo tunaenda kufundisha somo linalosema uhai na vitu kipi bora. Kaa mkao wa kufuatilia mahubiri haya ili ubarikiwe na Roho wa Mungu aendelee kuyaongoza maisha yetu. Karibu tupate kuomba na tuanze somo letu. Mungu mtakatifu uketie mahali pa juu, tunaalika Roho wako Mtakatifu akazungumze na watu wako katika masaa haya. Bila wewe hatuwezi lolote. Kupitia neno lako, neno lako likabadilisha maisha yetu, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Leo somo hili ambalo ninaenda kukuletea linalosema ya kuwa uhai na vitu kipi bora. Unajua tunaishi katika jamii ya watu wenye asili ya ajabu. Tunaishi na watu ambao wana mawazo ya ajabu sana. Hapa majuzi unakutana taarifa mbalimbali inatolewa kwenye mitandao ya kijamii ikisema ya kuwa watu wawili vijana kwa sababu ya kudaiana shilingi 5,000 mmoja akamuua mwenzie. Kwa hiyo watu wanathaminisha vitu kuliko uhai wa mtu mwingine. Isitoshe hata mtu mwenyewe anaweza akathaminisha vitu kuliko hata uhai wake. Na ndio maana ni rahisi sana kumuona mtu yupo radhi kuondoa maisha yake kwa sababu labda alikuwa amepiga dili ya hela fulani alafu ikaenda tofauti, akaona kuwa ndo maisha yote hayo, kwa hiyo yupo radhi kufa. Ama mtu anajinyonga kwa sababu tu amekataliwa labda na kamchumba fulani, ka mwanamke fulani au mwanaume fulani, alikuwa kwenye mahusiano ambayo yenyewe kwanza hayakuwa serious, lakini unakuta mtu eti nimekataliwa, amekataliwa ndio maana amejinyonga. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo usipotambua kipi bora kati ya uhai na vitu, utaishi maisha ambayo yataendelea kuwa na msongo, utaishi maisha ambayo yataendelea kutokuwa na matumaini, utaishi maisha ya kukata tamaa siku zote, kwa sababu haya matukio yataendelea kuzidi sana katika ulimwengu. Sasa yanapoendelea kuzidi, uhai na vitu kipi bora? Kipi ambacho tunatakiwa kukipa thamani, alafu ndipo tuendelee kuishi? Na anayevifanya hivi vitu ni nani? Katika kitabu kile cha Mwanzo, Biblia inatupatia mambo yote na mtindo mzima wa maisha ya mwanadamu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa, ukianza kusoma sura nzima, ukianza kusoma fungu la kwanza, utaangalia uumbaji wa Mungu. Na nitaenda moja kwa moja kusteki kwenye sura ile ya 26, naenda mwisho kabisa, yani ambako ndiyo siku ya mwisho ya uumbaji katika dunia yetu hii. Katika kitabu kile cha Mwanzo, sura ile ya kwanza na fungu lile la 26, hii ni siku ya mwisho ya uumbaji wa Mungu kabisa. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu moja ya thamani ya pekee na kitu cha pekee. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Chukua hiyo na ikusaidie katika maisha yako kuwa umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mbili, lengo la kuumbwa kwa mfano wa Mungu ni ili awe mtawala kama jinsi Mungu alivyo mtawala. Maana yake ya kuwa tunapoendelea kutawala vitu, ama mwanadamu alipowekwa katika hii dunia aliumbwa kwa mfano wa Mungu kuwa mtawala. Wakati anapoendelea kutawala hivi ambavyo amewekewa, kwa hiyo anatakiwa ajifunze kwa aliyemweka awe mtawala, maana yeye ndiye mtawala mkuu. Na Biblia yangu inaniambia katika fungu lile la 31 ya kuwa ukiendelea kusoma utaangalia vile ambavyo Mungu alivyoviumba na vile ambavyo mwanadamu alivyovisimamia. Lakini sikiliza fungu la 31 linasema hivi ya kuwa Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku ya sita kabla ya pumziko ya Sabato, Mungu anamuumba mwanadamu na anamuumba kwa mfano wake, na anapomuumba kwa mfano wake anamweka awe mtawala juu ya vitu ambavyo alivyovianza kuviumba kabla ya kumuumba mwanadamu. Na mwanadamu alipoweka awe mtawala wa hivi vitu, ilitakiwa ajifunze kwa yule ambaye amemweka kuwa mtawala. Kwanza tunaona vitu vilianza kuumbwa kabla ya mwanadamu. Mungu amemwandalia mwanadamu mazingira. Baada ya kumwandalia mwanadamu mazingira, alafu anamweka mwanadamu, anamwambia sasa wewe tawala. Na ndio maana wazazi wanapoenda hospitalini kujifungua, hawezi akajifungua hajajua mtoto atavaa nini. Ndio maana sehemu ambazo zimeendelea, mtu akishajua ya kuwa mtoto atakayejifungua ni wa kike, utakuta maandalizi yamefanyika kibao. Kwa hiyo maana yake ya kuwa Mungu alipoweka hivi vitu, hakuweka hivi vitu ili vitutawale sisi, bali aliviweka ili sisi tuvitawale. Sasa swali la somo ni kwamba uhai na vitu kipi bora? Biblia inapomaliza kwenye sura ile ya Mwanzo, sura ya Mwanzo ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza na fungu lile la 31 ya kusema ya kuwa kila kitu kilikuwa chema, ikawa jioni ikawa asubuhi. Kila kitu kilikuwa kiko sawa. Sasa je, kama kila kitu kilikuwa sawa, haya mambo yametokea wapi? Katika sura ile ya tatu, utasoma kwa muda wako, utaangalia namna uasi ulivyotokea katika sayari ya dunia hii. Na dhambi ilipotokea katika sayari ya dunia yetu hii, mambo yote yakavurugika. Mambo yote yakavurugika, na huyu mwanadamu aliyekuwa ameweka katika bustani ya Edeni akafukuzwa. Lakini habari njema ni hii, mwanadamu alipoasi, Mungu hakumwacha peke yake. Naomba unisikilize vizuri, kitu ambacho kilichonivutia katika hili somo. Moja, mwanadamu siye kiumbe wa kwanza kuasi, kitu cha kwanza hicho. Lakini ukisoma Biblia, mwanadamu hakuwa kiumbe wa kwanza kuasi, lakini ukisoma Biblia, mwana hakutolewa kwa sababu ya yule aliyekuwa wa kwanza kuasi, bali mwana alitolewa kwa ajili ya mwanadamu. Unasemaje kama mwanadamu sio wa kwanza kuasi? Ushahidi uko wapi katika maandiko matakatifu? Nenda katika kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya, sura ile ya 14. Sura ile ya 14 na fungu lile la 12, neno la Mungu linasema hivi: jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa yote. Biblia inaanza kuonesha ya kuwa kuna nyota ya alfajiri iliyoanguka kutoka mbinguni ambayo pia inawafanya mataifa yote kuanguka, na huyu si mwingine bali ni Shetani. Sura ile fungu lile la 13, maandiko matakatifu yanasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni na nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. 14 inasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Mungu ameumba hii nyota ya alfajiri ambaye ni Shetani, Lucifer, nyota ya asubuhi. Amemuumba ili kumwabudu, lakini akaamua kusema ya kuwa anataka awe kama Mungu. Hapo ndipo uasi ulipotokea. Na wakati uasi umetokea, amefukuzwa kutoka mbinguni, akaona siwezi nikakaa peke yangu, lazima nitafute mtu ambaye nitakaye mrubuni. Wakati ametupwa katika sayari ya dunia, akamdanganya Hawa. Hawa naye akambembeleza mume wake Adamu, naye akala tunda, wote wakaasi. Ndio maana utasoma ile sura ya kwanza kabisa, Fungu lile la 31 ambao tuliosoma ilikuwa inasema ya kuwa kila kitu kilikuwa chema. Uasi ukatokea wapi? Kwenye sura ile ya 3 shetani anakuja kuwadanganya. Ndio maana Mungu anapokuja anamwambia Adamu, uko wapi? Anasema hivi, nimekula lile tunda ulilonikataza, kwa sababu aliwawekea njia ya utii, ya kuonesha utii kwake. Mungu anamwambia, nani aliyekuambia, nani aliyekuonesha kuwa umekula tunda, na nani aliyekuamuru? Anasema huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye anaambia huyu nyoka uliyemweka kwenye bustani ya Edeni. Ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo kinaonyesha namna shetani alivyopitia kwenye nyoka ili kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza. Lakini wakati wazazi wetu wa kwanza wanahasi katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, ndio maasi yanatokea. Kitu kilichonivutia ni kwamba mwanadamu hakuwa kiumbe wa kwanza kuasi, lakini mwana hakutolewa kwa ajili ya shetani, mwana akatolewa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ameumbwa kwa mfano wake. Na ndio maana utakuta pale kwenye ile sura ya 3 wanasema mwanadamu u mavumbi na mavumbini tutarudi. Biblia inasema utarudi kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini neno la asili linasema tutarudi. Waliokuwa wanatafsiri wakasema hiki kitu hakiwezekani, Mungu hawezi kufa na hapatikani na mauti, inakuwaje hili fungu linatumika hivi? Lakini walikuja kuelewa baada ya kuendelea kusoma maandiko matakatifu. Katika kitabu kile cha Wafilipi, kitabu kile cha Wafilipi kinatupatia neno zuri sana na neno la matumaini. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya pili, kitabu kile cha Wafilipi sura ya pili na fungu lile la 6. Neno la Mungu linasema hivi, fungu lile la 6 linasema hivi: ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana kitu, hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Ukisoma kitabu hiki cha Wafilipi 2 na fungu lile la 6 na la 7 na la 8 linaonyesha namna Mungu, mwanadamu alipoasi mbingu zilishindwa kuvumilia. Mungu akasema hiki kitu hakiwezekani. Mimi nilimuumba mwanadamu ili awe mtawala kama jinsi nilivyo mtawala. Alitakiwa ajifunze kwangu ili awe kiongozi bora, ili ajue kusimamia, lazima ajifunze kwangu. Sasa kile kilichotokea, mwanadamu akaasi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye upendo na mwenye rehema, sikiliza, mbingu zikashindwa kuvumilia. Yesu anashuka kutoka mbinguni, anakuja hapa duniani. Anasema alipoona ya kuwa kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akasemaje? Siwezi nikabaki huku wakati mtu ambaye niliyemuumba kwa mfano wangu anafanyaje? Anaangamia, hastahili kuishi tena. Kwa nini? Kwa sababu ameenda kinyume na kile ambacho tulichomwagiza kama tendo la utii kwa sisi ambao tuliomtengeneza. Akatoa mwili wa mwanadamu. Na hili utakuja kulidhihirisha. Wale watafsiri wa Biblia walikuja kuelewa ya kuwa wakati Mwanzo anasema kwamba mwanadamu u mavumbi, neno la asili linasema mavumbini tutarudi. Watu wakatafsiri hapana, Mungu hapatikani na mauti. Walikuja kuelewa baada ya Isaya, kitabu kile cha Isaya, Isaya 53 fungu lile la 5, kuzungumzia maneno kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nisikilize, mwanadamu anaasi, alitakiwa afe, lakini mbingu zinashindwa kuvumilia. Mungu anasema hapana, mimi kukaa huku kuwa sawasawa na Mungu sio kitu ambacho ninaweza kujivunia. Ninaweza kujivunia pale ambapo yule niliyemuumba kwa mfano wangu nitakapomrudisha katika asili yake ya kuwa mtawala na kuwa na utukufu ambao mimi niliyompa tangu mwanzo. Ndiyo Isaya anaandika ya kuwa Kwa sababu yetu sisi. Nisikilize vizuri, fungu halijasema kwa sababu ya vile vitu ambavyo alivyoanza kuviumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Kwa sababu yetu sisi tulioumbwa siku ya sita kwa mfano wake, akashuka, akajeruhiwa, akaitwa mtumwa, ili mimi na wewe tupate kuokolewa, ili mimi na wewe tupate nafasi ya kuishi tena. Ni jambo gani ambalo unataka tena ujivunie katika maisha? Ni jambo gani la thamani na la muhimu na bora kuliko hiki? Kwamba mbingu zinaona umeasi, lakini zikashindwa kuvumilia, zikasema hapana, lazima nije nife mahali pa yule ambaye angetakiwa afe ili apate nafasi ya kuishi tena. Ndilo neno la Mungu linavyosema. Nakumbuka wewe hukuwa wa kwanza kuasi, bali aliyekuwa wa kwanza kuasi alikuwa ni Lucifer. Lakini mwana hakutolewa kwa ajili ya Lucifer, mwana alitolewa kwa ajili yako na mimi. Ndiyo maana kitabu kile cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu anayemwamini huyu mwana asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo lengo la Mungu kumuumba mwanadamu si kwa sababu afe, bali kwa sababu apate uzima wa milele. Na ndicho kitu ambacho Yesu alikuja kukirudisha katika maisha yetu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10, Yohana sura ile ya 10 na fungu lile la 11, neno la Mungu linasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. 14 nasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi. 15 inasema, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yesu alipotoa uhai wake, hakutoa uhai wake kwa ajili ya vitu. Ni mfano tu umetumika wa kondoo hapa, kama yeye alivyo mchungaji wetu anayetuongoza katika njia iliyo sahihi. Anatoa maisha yake ili sisi tupate kuishi tena. Hakutoa uhai kwa sababu ya vile vitu alivyotangulia kuumba. Alitoa uhai kwa sababu ya kile alichokiumba cha mwisho. Kiumbe nani? Mwanadamu aliyeumbwa siku ya mwisho ya uumbaji, siku ya sita kabla ya Sabato. Anaumbwa kwa mfano wa Mungu awe mtawala. Uhai wa Mungu ukatolewa ili tupate kuishi tena. Anatoa uhai wake kwa sababu yetu sisi tupate kuishi tena. Maana yake ni kwamba, sikiliza, uhai wa sisi kuendelea kuishi kwa Mwenyezi Mungu ni wa muhimu zaidi ya kile ambacho tunachokifikiria kuwa ndicho cha muhimu katika maisha yetu. Maana yake ya kwamba unapoamua kuangamiza, kutoa uhai wa mtu mwingine kwa sababu ubaki kuwa mrithi wa vitu vingine, maana yake ya kuwa umeshindwa kuthamini thamani ambayo Mungu aliyoifanya katika maisha yako. Hauishi kwa sababu ya hivyo vitu, bali unaishi kwa sababu ya kuendelea kumtukuza Mungu na kuendelea kuishi maisha milele. Nisikilize, tunapambana na maisha, tuwe na maisha mazuri, lakini sikiliza, wakati utafika hivyo vitu vyote havitakuwepo. Na ndio maana Ayubu alipotambua hili anasema hivi ya kuwa ni kweli mwili wangu umeliwa, ni kweli kila kitu sina, lakini nina matumaini ya kuishi tena. Maana yake ya kuwa alijua ya kuwa yupo anayetoa uhai, hawezi akaviabudu vitu kuliko kumwabudu mtoa uhai. Tumaini lake lilikuwa kwa Mungu pekee, na Mungu ndiye aliyekuwa anaongoza maisha yake. Nisikilize mpendwa, usimwache Mungu kwa sababu ya chochote, bali acha chochote kwa sababu ya Mungu. Maana nisikilize, Chochote hakiwezi kuwa na wewe siku zote, lakini Mungu yuko na wewe siku zote, na popote pale utakapoenda yupo na wewe. Haijalishi changamoto unazozipitia za maisha. Sikiliza, tumaini lako liweke kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu kile cha Ufunuo, katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3, katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 3 na fungu lile la 19, neno la Mungu linasema hivi: wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa mahubiri haya, neno la matumaini hili linalokujia, bado unayo nafasi ya kutengeneza maisha yako. Ni kweli inawezekana umekosea sana. Ni kweli inawezekana ulikuwa umewekeza katika vitu ambavyo unavyovimiliki. Sikiliza, bado Yesu anakuita, anabisha kwenye moyo wako. Ukimfungulia atakuja na kukaa kwako na kula pamoja na wewe, na wewe kula pamoja na yeye. Hiki ni kitu cha kujivunia sana katika maisha yetu. Maana Mungu alitupenda kabla ya kuweka misingi ya dunia, na ndiyo maana akatoa uhai wake kwa ajili ya mimi na wewe tupate kuishi tena. Ninarudia tena, usimwache Mungu kwa sababu ya chochote, bali acha chochote kwa sababu ya Mungu. Maana chochote hakiwezi kuwa na wewe siku zote, lakini bali Mungu yuko na wewe siku zote na popote pale utakapoenda. Jenga matumaini juu ya Mungu. Uhai wako ni wa muhimu kwa sababu ndio ambao Mungu aliupigania ili upate nafasi ya kuishi tena. Unapoendelea kuishi katika maisha haya, haijalishi changamoto unazozipitia, muamini Mungu na weka tumaini kwake, ndiye muweza wa yote na atakuwezesha tena kujua namna ya kusimamia vitu alivyokupatia kusimamia, kwa sababu yeye ndiye mtawala wa pekee. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, uketie mahali pa juu, tunanyenyekea na kujikabidhi mkononi mwako. Endelea kuwa nasi na kutuongoza kuwa wasimamizi bora siku ambazo umetupatia kuishi katika ulimwengu huu, tukaendelee kuakisi uso wako na tuishi kusudio lako. Mimi na mtazamaji anayesikiliza mahubiri haya, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.